Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo. Twende tukaitazame taarifa ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Yes, zikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambapo Young Africans walikuwa wanacheza dhidi ya Simba Sports Club. Sasa leo hapa Mwanza kulikuwa na press conference ambapo mwekundu wa Msimbazi Simba wakamtuma mwakilishi wao, meneja wa habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ally. Alikuwa na jambo anakwenda kuzungumza na wana Simba lakini pia na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania. Tukamsikilize Ahmed Ally akizungumza.
Bana, maandalizi ya Simba Sports kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 28 dhidi ya Yanga, mechi ya nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa upande wetu kama Simba, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Kila kitu kiko kwenye on set na tunataraji inshallah hadi kufika siku ya tukio mambo yatakuwa bora na bambam zaidi. Tuna changamoto kidogo ya majeruhi, baadhi ya nyota wetu wamekumbwa na majeraha, akiwemo mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula, mlinda mlango bora Tanzania kuwahi kutokea kwa karne hii, ameumia baada ya kuangukiwa na kioo katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, na hivyo akachanika vidole viwili, anaendelea na matibabu na tunaamini hadi kufika siku ya mchezo atakuwa ameshatangamaa na atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, bado hatuna mashaka katika eneo hilo la goalkeeping. Tuna kipa bora kwenye michuano ya Azam Sports Federation, Beno Kakolanya, ambaye hajaruhusu bao hata moja hadi kufika nusu finali. Kwa hiyo popote itakavyokuwa, Beno Kakolanya yuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wanasimba tarehe 28. Shomari Salum Kapombe, beki bora wa upande wa kulia kuwahi kutokea Tanzania, naye pia aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya Geita Gold, alichanika nyama za paja, anaendelea na matibabu na tunaamini kabisa kwa matibabu ambayo anapatiwa na recovery ambayo anaonekana kuendelea nayo, tunaamini hadi siku ya mchezo atakuwa sehemu ya wanasimba ambao watashuka dimbani siku hiyo. Mwamba Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye tunaamini kabisa wanayanga wasingependa kumuona akiwa amepona, kwa sababu wanakumbuka mateso ambayo aliwapa pale Benjamin Mkapa, aliwagaragaza vibaya viungo vya wapinzani.
Lini hiyo? Unazungumzia lini?
Juzi nilinde mimi sikumwingilia.
Alivyotoka ile.
Bwana tumwache amalize.
Anaona anawapiga
Picha zipo.
basi endelea.
Tuendelea.
Chama naye pia alikuwa majeruhi, tumekuja naye hapa Mwanza na siku ya Jumatatu alifanya mazoezi binafsi. Wakati timu inaendelea na mazoezi, yeye alikuwa pembeni akifanya recovery. Tunaamini kabisa namna ambavyo ana improve, tunaamini hadi siku ya mchezo naye pia atakuwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kiujumla, hali ya kikosi kwa upande wa majeruhi kwa Simba Sports Club inaendelea namna hiyo.
Yes, huyo ni Ahmed Ally akizungumza hali ya kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya watani wao Young Africans, mchezo ambao utachezeka katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Akiongelea zaidi kimaandalizi Simba wamejipangeje, lakini pia hali ya majeraha katika kikosi cha Simba ikoje, huku Clatous Chota Chama, Shomari Kapombe, Aishi Salum Manula na Jonas Mkude akitaja kwamba hao ni wachezaji ambao afya zao bado hazijakaa sawia, lakini yote kwa yote Simba wamejipanga vilivyo kwelikweli kuelekea katika mchezo huu, lakini pia hakuacha kutaja baadhi ya tambo ambazo Simba wanajinasibu nazo kuelekea katika mchezo huu. Ikumbuke tu wekundu Msimbazi Simba ndio timu ambayo inaongoza kutoa mara nyingi zaidi kombe la Azam Sports Federation Cup, nikiwa na maana FA kwa hapa Tanzania ikitoa mara tatu, huku Young Africans wao ambao watakwenda kucheza nao wametoa mara moja tu. Yes, nilikuwa ni mimi James Ebo ambaye nikuletea taarifa hii. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.